Aliyotuandalia. Huku nchi ikijiandaa kwa sherehe za kimataifa za siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 Julai, shule mbalimbali nchini zimekutana katika shule ya upili ya Hormstone Lugazi ili kuimarisha juhudi za kuendeleza na kukuza lugha ya Kiswahili shuleni.
Hiyo kukongomana hapa ni kupanga mpango, yani kupata mwelekeo utakaotuwezesha kukuza lugha ya Kiswahili pamoja na kukuza Kiswahili hapa nchini Uganda. Tumeshukuru sana.
Wanafunzi wetu namna wanavyoweza kuibua taswira na upendo wa Kiswahili. Miongoni mwa changamoto ambazo sisi kama walimu tumekumbana nazo katika shughuli au mikakati ya kuendeleza Kiswahili ni pamoja na kupata wapinzani ambao wanaiona lugha ya Kiswahili.
Naibu mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Tumwire Edson anasema Kiswahili kinaweza kukuza biashara ya kiuchumi na maendeleo kwa urahisi miongoni mwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Sababu kwa nini tunaunda makongomano kama haya, tunataka kuhamasisha na kuthibitisha ufundishaji wa Kiswahili kupitia vizazi vipya vya siku hizi, yani wanafunzi. Leo hii wanafunzi wengi wamekongomania hapa kwa sababu ya mikakati ya kukuza na kutunza lugha ya Kiswahili.
Wa uzungumzaji wao wa Kiswahili hata na walimu. Na waomba nyote pale popote mlipo, karibu sote tusome Kiswahili tuikuze, kwa sababu ni lugha nzuri na tunaipenda sana.
Ndio maana tuko na mikakati ya kuadhimisha siku kuu ya Kiswahili. Ndiyo sababu hivi hivi tunawahamasisha watu, yani wajumuike mahali popote walipo, ili waweze kuona ya kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha yenye mdundo, yani watu wote wanaifurahia.
Wasomi mbalimbali na walimu wa Kiswahili waliitaka serikali kupitia wizara husika kutoa vitabu vilivyofasiriwa kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili ili kuvutia wanafunzi wengi zaidi wa somo hilo kwa urahisi.
Kutoka huko chini au chekechea, wanafunzi watakuwa wengi, walimu watakuwa wengi katika shule za upili. Hayo yakitendeka, serikali hatuidai lolote.
Wanafunzi wanajaribu kukipenda Kiswahili, lakini vile nimesema kwamba wengine wanakuja wasipojua Kiswahili. Tukiwa na vitabu vya Kiingereza vitawasaidia kuzungumza Kiswahili kwa haraka.
Waswahili na wanajamii katika kuendeleza shughuli za Afrika Mashariki. Na jambo la mwisho ni kuleta ukaribu katika wanafunzi wa mashule tofauti na kujuana.
Shindwa kuwaajiri walimu hao kwenye shule hizo, na tunaomba serikali, walimu wa shahada wako hawana kazi, tunaomba serikali iwaajiri, iwape kazi walimu hao.
Baadhi ya wanafunzi pia wanaomba serikali kuruhusu lugha hiyo isomwe kuanzia ngazi za chini kwa msingi bora.
Na Kiswahili. Na kingine nataka kwamba government let it provide for us the Kiswahili books that are translated so that other people can learn more Kiswahili.
Meti mimi naomba yetia watoto yesome Kiswahili kwanja primary, so awe kuja kwa sekondari kama unajua wako. Sasa sisi tulikuja ngatupajua kitu ngine leka kwetu ngumu sana kujua Kiswahili.
Tukisoma Kiswahili itatusaidia wakati wa kufanya biashara, kama tunapoongea na wanunuzi au wateja.
Katika mdahalo wa elimu, wanafunzi waliweza kutoa maoni yao kuhusu lugha ya Kiswahili.
Na nawaambia tu wasome Kiswahili na masomo zingine, lakini Kiswahili wasiweke Kiswahili kando.
Kenya kila fasi Swahili ni lugha ya kazi. Swahili naleta umoja kasisi. Sasa pa kongomano watu wanafunzi wa walimu sakuja pa jua lugha ya Swahili.
Sababu ninapenda lugha ya Kiswahili sana. Kiswahili kuongea bahati za kupata kazi.
Kwa shule ya Mtakatifu Petero na niko kwa darasa cha kidato cha pili. Napenda Kiswahili kwa sababu inatusaidia na ni lugha ya furaha kwa sababu ni kitu tofauti.
Siku ya kimataifa.